Majina mimi naitwa Condester Mundi Michael Sichalwe. Mimi ndiye mbunge wa jimbo la Momba kutokea mkoa wa Songwe. Tumepitisha bajeti yetu ambayo ina kiasi cha pesa trilioni 36 bilioni 681 na milioni 9. Kwanza tuseme kwa sisi labda ambaye mimi ambaye ni mbunge ambaye ni mgeni, japokuwa tulikuwa tukizisoma na hizo bajeti zingine za nyuma, lakini ugeni wangu kuwepo ndani ya bunge kushuhudia wizara zote zilipokuwa zikiwasilisha bajeti zao, nikiendelea kusikiliza maoni ya waheshimiwa wabunge walivyokuwa wakiwasilisha na kuchangia kwenye wizara mbalimbali na hata ilipofika kwenye bajeti kuu yenyewe. Mimi binafsi na hata kama nilivyochangia jana, tumesema kwamba mimi nimeipongeza serikali ya chama changu cha Mapinduzi kwamba tunaishukuru kwamba bajeti yao imebeba maoni ya wananchi. Kwa sababu kama wameweza kuchukua ushauri wa wananchi ndipo wakaweza kutengeneza bajeti, maana yake bajeti imetengenezwa kwa kusikiliza kero za wananchi. Kama ambavyo umeona hata ni kwa mara ya kwanza TARURA, kwenye kitengo cha TARURA tumewekewa pesa nyingi sana. Kama ambavyo hata wabunge wengi pia wanashangaa kwamba for the first time kwamba bajeti ya TARURA imeongezwa, na especially kwa sisi ambao tunatoka majimbo ya vijijini. Kwa upande wangu, ukiacha zile milioni 500 ambazo tulipewa mara ya kwanza na hizo bilioni ambazo tutaongezwa, nitaenda kufungua barabara nyingi sana za vijijini, mahali kule ambako hakupitiki, zile sehemu ambazo huwa nikipita nabebwa mgongoni, naona sasa hivi ni sururisho, zile sehemu ambao hakuna vivuko kwa wapiga kura wa jimbo la Momba, nitaenda kuwatengenezea vivuko, hata kama sitaenda kukamilisha kwa asilimia 90, lakini naona kwamba iko namna na sababu kwa wale wapiga kura wangu ambao walikuwa wanalia na matumaini makubwa sana nami nilikuwa nikuhakikishia kwamba wachague mbunge ambaye anatokana na Chama cha Mapinduzi, ambao ndio tunaenda kuunda serikali, na tumejionea kwamba bajeti yenyewe ya serikali ya chama hichi ambavyo imejitosheleza. Lakini pia hata kwenye elimu tumeongezewa maboma. Mimi nimebakisha kata tatu ambazo hazijakamilisha shule zake za sekondari zile za kata. Kwa maboma 10 ambayo mimi nitaenda kupewa, nina uhakika kabisa zile shule tatu nitaenda kukamilisha yale maboma ambayo yamebaki. Lakini pia hata kwenye miradi mbalimbali ya maji tumeona ambavyo tumeongezewa. Kwa mimi kama mbunge wa kike ambaye kwa mara ya kwanza wapiga kura wa jimbo la Momba walimwamini mwanamke ambaye tena kwa umri mdogo, na niliwahakikishia kwenye kipindi changu cha kampeni kwamba nitaenda kuwatua ndoo kichwani. Ninaishukuru bajeti hii kwamba viko vijiji katika vile vijiji 72 nina vijiji kama 9 tu ambavyo vilikuwa vinapata maji na vyenyewe sio kwa ukamilifu. Kwa hiyo ninaamini kwamba kwa kiasi, kwa asilimia zilizo nyingi nitaenda kumtua ndoo kichwani binti aliyoko ndani ya jimbo la Momba, mama aliyoko ndani ya jimbo la Momba, lakini hata vijana ambao labda bado hawajaoa wanatafuta maji kwa shida.
Swala la utanuzi wa ukusanyaji wa kodi ni jambo ambalo limejadiliwa sana hapa bungeni. Kama mbunge umeshuhudia wabunge wakishauri kuwepo na vyanzo vingine, na tayari tumeona kuna makusanyo yakitokea kwenye simu, kwenye mafuta. Wanapenda kuambia nini wananchi? Kwa sababu wanaweza wakawa wanaona kama vile wanakwenda kunyonya, lakini kwa ajili ya maendeleo, na tunajua kwamba bajeti hii haitekelezeki kama hatutakusanya kodi.
Asante sana, ninakushukuru. Kwanza kabisa nianze kumpongeza Dr. Mwigulu Nchemba kwa namna ambavyo alikuja kufafanua vizuri sana kuhusiana na ile kodi ya pango ambayo mtu tunapaswa kulipia ambao tuko kwenye makazi, hata kama uko kwenye nyumba ya nyasi. Mimi kama mdau wa teknolojia ambaye pia professional yangu kwenye degree yangu ya kwanza nilisoma information technology, nilifurahishwa na nafikiri miongoni mwa watu nimempigia makofi mengi sana kwamba kwenye karne tulionayo hii ni karne ambayo hakuna namna yote tunaweza tukakwepa kuendana na teknolojia. Wito wangu na ombi langu kwa Watanzania, tukubali tuko hapa kwa ajili ya kuwatetea. Sisi mtu kama mimi mbunge wa jimbo la Momba Condester Sichalwe, natoka kwenye jimbo ambalo wapiga kura ni watu wa kawaida sana, wa hali ya chini. Kwa hiyo siwezi kupitisha bajeti yoyote ambayo najua itaenda kumnyonya mwananchi huyu. Na hata kama ningeona bajeti na mapungufu, ningetoa maoni yangu, ningesema pale mahali ambapo pamepungua, nishauri serikali kwamba waboreshe. Hata kama ambavyo uliona jana pia nilichangia kuhusiana na teknolojia ya miundombinu ya barabara, bado nilikuwa naishauri serikali kutoka kwenye teknolojia ambazo tumezizoea za zamani, ambazo tunaona hazileti tija, tuhamie kwenye teknolojia za kisasa. Kwa mfano ile teknolojia ambayo niliongelea ya nano fiber technology, kwanza kabisa inasevu gharama za kutengeneza barabara, lakini inapunguza muda wa kuzirekebisha barabara. Barabara tulizonazo nyingi zikitengenezwa zinachukua miaka 2 zinaanza kufanyiwa maintenance, marekebisho. Lakini kwa mfano unapotumia nano fiber technology, Unachukua zaidi ya miaka 10 mpaka 15 kuanza kuzihudumia barabara zile. Kwa hiyo bado sio kwenye kodi tu peke yake ambako Dr. Mwigulu Nchemba amesisitiza tutumie teknolojia, lakini hata bado kwenye miundombinu tumesisitiza tutumie teknolojia, lakini bado hata kwenye biashara, kwa mfano biashara ya blockchain technology ambayo mama nilipochangia tarehe 22 mwezi wa 5 na tarehe 13 mama akiwa Mwanza akatolea ufafanuzi. Bado tunawataka vijana wa Tanzania tutoke kwenye teknolojia mfu kule tulikokuwa, tuingie kwenye teknolojia sasa. Kwa hiyo hata kwenye kodi nyingi ambazo zimetolewa zinambeba Mtanzania, zinaenda kumsaidia. Na pia tunafundishwa utaratibu wa kukubali kulipa kodi. Sababu hata maandiko matakatifu kwenye Biblia anasema kwa dini yangu ya Kikristo kwamba yaliyo ya Mungu tumpe Mungu, yaliyo ya Kaisari tumpe Kaisari. Kwa hiyo inapofika wakati wa Mungu tutoe, na inapofika sisi kuijenga nchi yetu tutoe. Kodi ndio ambayo inajenga nchi. Kodi kwenye kila kitu ambacho tunatoa ndio inajenga barabara, ndio inajenga vituo vya afya, ndio inajenga zahanati, ndio inaleta mikopo kwa wanafunzi. Kwa tukiwa na tabia ya sisi wenyewe kutamani kulipa kodi, na unaona hata waziri alivyofafanua, amefafanua kwamba unakatwa kidogo kiasi kwamba haikuumi. Mtu mwenye kiwango cha chini amewekewa kiwango chake. Kwa mfano mtu mwenye 5,000 unakatwa shilingi 5. Basi tuwe na utamaduni wa sisi kulipa kodi na tusiache ile ambayo alianzisha Dr. John Pombe Magufuli kwamba ukinunua dai risiti, ukiuza toa risiti. Tujifunze, tuwe na huo utamaduni.